Zaidi ya watu milioni 40 wanategemea Ziwa Victoria ili kupata lishe. Ziwa hili halitegemewi tu katika masuala ya uvuvi bali pia masuala ya utalii. Ila kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wavuvi wanasema kuwa wanaitaka serikali kuwapa mkopo ili waendeshe uvuvi kwa njia inayofaa.
Changamoto ambayo tunaona kama wavuvi ni ile hatuwezi kupata mkopo ili tuendeshe mradi yetu, na hii ndio ombi letu kubwa kwa waziri wetu ambaye ni Bwana Joe, kama anaweza kufikiria ya kwamba kuna wavuvi ambayo wako hapa chini ufuoni ambayo wanataka usaidizi kutoka kwao.
Na watu wakawa wanapata tena, wanaendelea kabisa, na wavuvi hawezi kufanya nini kupata hiyo loni. Hiyo ni changamoto. Tena unaona hapa ni Dunga na hii maji inatoa samaki, na tunaona tu hizi makampuni za samaki zinatengenezwa tu nje, wawezi kutengenezwa karibu na lake, eh?
Uvuvi wa vizimba au cage fishing umepata maarufu sana katika miaka iliyopita, ila kumekuwa na vifo vya samaki ambavyo vimeripotiwa mara kwa mara na kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa kwa wavuvi.
Kwa maana unakuta ya kwamba saa hii watu wameingia kwa hii mradi mpya ya aquaculture ambayo inatoa samaki sana, na unakuta ya kwamba eneo ya Kisumu watu wakuli samaki sana, hasa wateja wetu wanatoka kwa mtaa mbalimbali kama Nairobi na Eldoret. Hiyo ndio tegemeo yetu sana, lakini kama waziri anaweza tu kuangalia soko, inaweza kukua mambo ya busara sana.
Mwaka jana Rais William Ruto alizindua ujenzi wa kituo cha kutoa mafunzo kwa mabaharia, ila wadau wanasema kuwa mengi zaidi yanapaswa kufanyika.
Sisi tungeomba tu waziri atu support in case of emergency, atuletee vitu kama life saving jackets, unaelewa? Yani wapeleke watu wengine shule coxswain, unaelewa? Walete shule zingine yenye watu wenye wanaweza taka kujifundisha boat riding pia wanaweza enda, unaelewa?
Mwanzo kabisa nikiwa mdogo, kila mtu that I knew hii side nyingine wote walikuwa wavuvi. But siku hizi ukikuja Dunga Beach utapata uvuvi hata inaenda chini. Siku hizi kitu ina thrive hapa ni tourism. So hii ziwa inafaa to protect because
Na mtazamaji, umeweza kusikia Laura akituambia kuhusiana na ziwa lile na faida na wananchi, na nimeona kwamba umekuwa ukitembea sana sehemu zile waziri, kupata yakini ya kujua vipi ataweza kusaidika. Uchumi samawati ndio kila kitu. Ukiangalia sasa hivi kama eneo la Zanzibar limeweza kujiongezea kipato chake kikubwa tu sana, na bado wana mipango ya kufanya hivyo, na ukiangalia wanachotegemea mbali na mazao ya karafuu na nini, uchumi samawati umepewa kipaumbele.
Well, hata sisi Rashid, we are not that badly off, eh? Na hilo ziwa hilo ambalo tumeliona sahihi, hilo ziwa limesomesha watu, limelea watu, limefanya watu wameoana na limefanya maisha ya watu yako pale yalipo ziwa hili. Na kuna umuhimu sisi wote kulipatia ziwa thamani ambayo linastahili. So wavuvi wamekuwa wakivua pale kutumia vyombo visioaminika. What was their major problem? Number one, safety. In case of a disaster, it becomes a big problem to rescue. Then when they have a catch, wameshika samaki hivi, even to bring them to shore inakuwa a challenge. So saa hii as we speak, Rashid, we are spending 1.5, 1.6 billion in the lake region. We are building modern or state-of-the-art landing sites. Ndio watu wetu wakija na samaki wana mahali pa kuwekeza. Then wana barafu, wana storage, wana basic value addition ambayo wataweza kupara na kuwa store. And we're building, for example, in a place called Asat in Kisumu, Ogal, Bumbe, Wichlum, Asembo Bay in, this is hapo karibu na Busia, Nyadhiwa in Homa Bay, ingine inaitwa nini, Wakula, and so on and so forth. We're building those modern landing sites. Then, because under the leadership of the president today, what has the president done? He brought me as the in charge of blue economy. He brought other entities. Rais ameleta watu wengine kama the Kenya Port of Mombasa.
I mean Kenya Ports Authority. Then ameleta other entities housing the markets. So we are doing what is called integrated approach. Kama hapo Wichlum, our plan is we do the landing site. Then we work with another entity to provide market. Then Wizara ya Energy ilete nini? Umeme. So there's a place called Usenge Beach in Siaya there. Usenge Beach can be a whole new town because wako na samaki wazuri wengi. So government inaleta barabara, Ministry of Roads, sisi tunaleta mradi wa samaki. Then you see a whole new place has opened up kiuchumi. In terms of search and rescue, in Kisumu today, we are building a search and rescue center. Na kwa sababu tunataka ikuwe haraka, the president broke ground. And mimi niliona watu wakikejeli, oh, they don't understand how important that project may be to the people there. How many lives do we lose every year? Has anybody looked at it so that you can make a joke about a very important critical project for that region? The president has directed me to look at equipment on rescue. We have boats, but we realize iko shida kwa sababu the lake is big. 6% is, well, the entire lake on our side is just 6%. Na mvuvi hajui mahali anavukia. So I am looking at even, I've already directed Kenya Maritime Authority under the mimi nilipewa instructions na boss wangu. Fix it. Nimepeana watu wangu and we're fixing it. We're designing a rescue helicopter because aerial view on the lake is what can help us. Otherwise kutafuta watu kwa bahari, wewe you know, is not easy. And there's no time depending on the equipment they have. So all those challenges we must transform. The other one is to diversify. Caged fishing, caged farming, and ponds, aquaculture. Today in Kabonyo, someone made a joke about Kabonyo. We're investing a lot of money to create the capacity of good quality fingerlings or seedling and come up with a plan for feeds. One of the greatest challenge in the blue economy space, particularly when you diversify to cage, is the feeds. So we are creating this thing that will be able to give us 7 million fingerlings every year. Our target is 21 million, so that we can be able to say we can restock the lake and we can give alternative, provide fingerlings kwa wananchi ambaye wameweka caged, wame create ponds, and now we are coming up with another plan. Kuna hizi makwari, mashimo yalichimbwa zamani. We are trying to develop a plan to do tuweke liner hiyo na tuweke maji na tubadilishe kwa mahali pa kukuza samaki.
Na kuna sehemu za kuweza kuhifadhia samaki kabla tumalizie ni kuruhusu uchomoke waziri.
Yes. Haishi hapo, kuna mambo ya value chain, my friend, kama omena. Omena, we are looking at how do we improve the value chain. Did you know that a lot of the restaurants in Nairobi here are supplied for tilapia from these small farmers who sell to, there's a very interesting value addition point in Kakamega today. In Kakamega, that government put in money and then private sector, they have a joint venture. So that now they are supplying fish into Nairobi and we can grow it. We have an issue, Rashid, with the per capita consumption. Not many Kenyans eat fish. Ni mimi na wewe tu kwa sababu labda tuzaliwa pwani. Even if in this studio, if you asked how many people, when is the last time you had fish?
Watu wengi, watu wachache wanakula samaki.
And it's not expensive. Don't say ati nyama ni ghali kuliko samaki. Samaki is in some instances is cheaper, kama sio lobster na nini. But how many of them do eat fish? So we have to have this conversation. Kuleni samaki. Kuleni samaki iko na nutritious value, ina nguvu nyingi. Wewe elewa, nikisema hivyo inakupa ushujaa. Kwanza ukiwa nyumbani inakupa ushujaa. So nataka watu wakule samaki. So when we grow production, there's also market access. Ndio watu waweze kununua samaki na biashara ziweze kusonga mbele.
Kuweza kusonga mbele. Na ambapo kwa samaki nataka ulizungumze swala moja afu tuzungumze masuala sita kuachilie. Na ili la samaki, sehemu za kuwekea samaki, hata ukiwa gavana ulikuwa unajaribu, na sasa hivi ulivyokuwa umechaguliwa kama waziri, tukichukua tu mfano, tulikuwa tunasubiri kama watu waliwatoni sema kwamba tuweze kupata sehemu za kuhifadhi samaki wetu ili tusiwasioze, tulisomesha watoto wetu. Tumefikia wapi?
Rashid, in Liwatoni, we have had a challenge. Hiyo project imestall. Even as we speak today, it's in court. Someone went to Okiya, if I got it, Okiya Omtatah went to court to stop the project. No.
I'm sorry, I may made a mistake. Yakanikujia. Someone went to court. I'm not so sure. I heard it may be him, to stop the completion of the project simply because the contractor, I found with my predecessors that yeye, he was bringing some substandard equipment that would not meet the desires and the ambition that was thought through to develop the project. So he was told, move away. The contract time had lapsed. It's gone to court and had injected us to proceed, which is, I'm hoping the pronouncement is coming soon. But this is my plan for Liwatoni. I don't think government should inject more resources there. I don't think so. And you know how hard it is for government to continue to want to run private sector businesses. Government, we develop the infrastructure, we get the private sector. Waje wafanye nini? Wafanye hiyo biashara. Kama zamani, Liwatoni used to operate well because it was operated by some business people there. Now this one, we can have it at a point where everybody who catches fish come there, now operate, and they agree on how they will manage and pay the utilities that are needed. Rashid, government has built a 2.7 billion fish port, first of its kind in Kwale, in Shimoni. And it's not just fish port. It has a similar facility like Liwatoni, maybe even bigger. And because of the project in Namaret, there in the same area, the Namaret project where we're doing with our KMFRI, to improve on quality of fish production, iko hapo. So production may not be the issue. Value addition we're addressing. Now we want people to come on board. Kando ya maboti ambayo tumenunulia wananchi under KEMFSED, we are redesigning. The president has spoken to me, and we are in agreement that we redesign. Instead of giving them just small fiber boats, we build boats that are big enough to go high seas and come back after 7 days with a minimum of 15, 16, 18, maybe 20 ton of catch. Then bring it to our land, our fish ports, and we process. So the next phase of boats that we will do, we're designing them now. It will not be small boats. I know we may not give to too many people. I know. Unajua hii ukijenga ndogo nyingi utawapa watu wengi. Ukijenga kubwa kiasi huwezi kuwapa watu wengi.
Lakini zitapata mazao makubwa.
You can give it to groups, cooperatives, whereas they do it in shifts. Group moja iende this trip, they come back. Rashid, if you catch 30 tons of fish, easily doable in our EEZ and areas beyond national jurisdiction, ABNJ. And the law allows. Today, the regulations on Common Protocol East Africa, a Kenyan flag, a Kenyan-owned vessel, if it brings a catch in our EEZ and beyond high seas, ABNJ, you're not taxed. It becomes Kenyan product. So if you crossed our boundaries in the water and caught fish you bring into our shoreline, it's a Kenyan product. There's no taxes, there's no issues. 30 ton of fish, you're looking at not less than 12, 11, 13 million shillings. And that's a catch for about maybe, if we do it correctly, say 1 week out in the sea. You know? So there is that enormous opportunity. And today, Rashid, I want to tell you, the numbers of fleets that are Kenyan-owned, Kenyan flagged are increasing. I registered last month 2 new more vessels. There's others that have been completed. Kenyan-owned, Kenyan flagged, we are 24. We are at 24. Our target is 100. For this reason, tunasemanga illegal trawlers. Unajua wewe kama nyumbani kwako mwenye huko, si kutakuwa na watu, hata kama si binadamu, kunaweza kuwa na panya. And this is the same example of illegal fishing. If we don't occupy the space, Exactly the point.
wengine watakuja wavue tu.
So we need to really improve on that space and create market.
Na bila shaka kumaanisha kwamba kuna mengi ambayo yanazungumziwa hapa, na nimependa hilo swala la watu kwenda kupewa nafasi ya kwenda kuvua yale maji ambayo masafa marefu ya kina cha juu zaidi, kwa sababu kitambo sisi kwa wadogo tulikuwa tunawasifia tu ndugu zetu ambao walikuwa na uzoefu wa kutoka jamii kutoka Pemba, kwa wakija wakifanya uvuvi wakipata samaki wengi mpaka wavuvi wetu wakishangaa.
masafa marefu,
Na nafikiri kwamba mipango kama hiyo ikija, vibali vikiweza kutolewa, Tuweze kuona faida ya hii bahari ambayo Mungu ametupa, ziwa tunazio ama maziwa tunaona sehemu tofauti tofauti na pia madini ambayo yako hapa nchini Kenya. Najua
Rashid, as we finish, I talked about the landing sites in the Lake region. I just want to assure we're doing the same program in Lake Turkana. Same program we're doing in Lake Turkana. That for me is the most untapped potential. Hiyo haijaguswa. Kidogo kidogo tu, uvuvi kidogo kidogo ule wa nini. The president has allowed us to raise resources to go to, he's directed other government agencies to work with us to raise resources for Lake Turkana. And we have programs. We're creating now 2 markets and landing sites. In the coastal region, contractors are on site. In some instances, 70%, 80%, 90%. Before July, towards the end of July, they need to hand over. And I warned them, mimi sitaki kusumbuliwa nao, tusumbuani, wao wako na job yao, yangu ni kuwalipa, ku agree on designs, we must proceed. You know, you're from Kwale. We're building something modern in Moepe, in Mombasa there in Kadongo. Kilifi Central pale karibu na bridge pale tunajenga. Kipini we have a landing site. Mokoe I went and saw the other day. Na nimemwonya ule contractor, ukicheza, ukiniharibia kazi, I will make it my business to speak to the other government agencies. Any contractor who messes me up, nitampelekea report kwa other government agencies wasipawe kazi tena serikali. Kwa sababu pesa ya umma si ya kuchezewa. Me, I've told my contractors, mimi, I will walk to every ministry. Niwaambie huyu ni mhalifu huyu. Ni mwizi tu wa kawaida. Asipewe kazi ambaye, because there's a tendency of people believing that laxity katika ujenzi wa serikali ni kitu cha kawaida.
Asipewe sabuni.
It has to change.
Na
So there's quite some programs, bro. Quite some programs.
Tutakuja kuleta na ndio maana na tutakuja kutafuta muda tuzungumze kwa kirefu, lakini tuje kuzungumza swala moja ambalo ningependa kuweza kujua. Ali Hassan Joho, umesikika si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Kwa kukunukuu naweza kukunukuu pia kwamba hapa tulipo mimi Ali Hassan ndani ya serikali, alafu mimi tena nitoke niende wapi? Ni kauli ambayo nilisema kwamba nikikuona lazima unamaanisha nini ukisema kwamba uko hapo ndani na hautoki?
Na swali mimi nitakuuliza. Am I allowed to ask you a question?
Nijibu kwanza afu utaniuliza.
Ndio nakujibu na swali. Before you came to Citizen, you had ambitions, Rashid, of wanting to become who you are today. A great anchor, a great reporter. Na sisi tunakuthamini sana. Tunakuthamini sasa. Na Mungu akakujalia ukapata nafasi hiyo hapa Citizen. Mbona wewe utoki? Mbona utoki? And I want to say this to the Kenyan people. The most simplest or easiest thing to do is to criticize. Mimi nikusema Rashid hajui kazi yule, tangaza nini? Ah, mvaa tai gani? Badala kuvaa tai, it's very easy. What do I need? Smartphone. Ndio mimi huyu. Rashid Abdalla kitu gani bana? Utatuambia nini wewe? Pa, nimepost. Now tell me to come and take your post. Niambie mimi nije hapo nitangaze. Nitasuasua. Nitasuasua. So for me, it is very easy to criticize government. I've done it before. Now God has given me that opportunity. Bana, usilalamike, usiseme how to do it. Come and do it. Come and do it. And I'm here supporting the President of the Republic of Kenya to deliver to the Kenyan people. Sasa mimi nikae huko nikipiga nduru ama nije nichangie? Tachangia bro, niende wapi?
Na kuna sawa.
Tutakutana hapa hapa.
Tabaki hapo hapo. Na kuna sasa hivi ni kwamba ulipochaguliwa ulikuwa ni wale mawaziri wanne, sivyo? Ambao walikuwa wataalamu, sawa, wataalamu wale ambao waliletwa wataalamu wanne kuingiza katika serikali.
Wataalamu. Wataalamu.
Na baadaye kumekuja uno mkataba wa makubaliano ambao ulikuja baadaye ukaona pia party leader wako naye pia wameweza kutia sahihi. Kuna lolote lile ambalo lipo zaidi ya makubaliano? Maanake mmesema kwamba tutafanya kazi.
Unajua bana, party leader wangu bana, you guys, me sometimes it saddens me when I see some people define Raila Odinga in the manner they define. Yule wanamwongea bana, my party leader has contributed immensely for the well-being of our country. He suffered also in equal terms. Amesota sana. And Historia yake ukitizama, historia yake, maisha yake mingi ametumika kutumikia nchi hii. People may not understand because there are some people today that are very active that have no idea of the second liberation. Someone who doesn't even know how Moi operated. They don't understand how multi-party came, how people suffered, how lives were lost. Nobody knows, and nobody talks about it. They just find inaitwanga heat of the moment, ile ya sahi. They are forgetting where this country came from. So I want you to understand, Rashid, the party leader of ODM has the interest of the country here, kwa roho yake. And you can't tell me otherwise. I've worked with him for so long. I know what he has done. I know how he has suffered. I know his contribution. Mpaka this space we're enjoying today, and the attempts of what is happening, particularly freedom of speech, watu wakiongea, people paid a price for it. So he made a decision, again, to help the country stabilize and also contribute to the development and address critical issues ambazo zina affect watu. Then on the other side, we have a president who the law allowed him what is defined as first past the post carries everything. Because that's the reality. We have a president who alishinda, akatangazwa, akatengeza serikali, na he had a choice of staying strong because, let's be honest, there are no constitutional means to remove him today. You will have to be with him until 2027 and prepare yourself to, and you can't deny him the right to run. Who had already won and been declared a winner, formed government, who felt and let magnanimity in a way that he said, let's engage. Let's engage. I mean, what was the most critical issue in our country that hit us for so long? Politics of exclusion. Politics of exclusion. Rashid, mwingine akishinda kura. And that is why me and you, we should be critical about, because the minority has never had space. Minority has never had space. You either, just to be in the conversation, you have to be from a major tribe. That's by design, Rashid. For far too long, impangwa ipangike. So you deny people equity and equality, so that the status quo remain. What the president is doing today is to bring that equity, usawa. Once we achieve usawa and you come to understand, Rashid, that if I come from Bomani there, or is use the example we saw Koranze, I don't need to have my person in government to get infrastructure. It becomes your right. Then it don't bother you that you have to go and certainly must elect one of your own. You will now vote for vision. You will vote for good ideas. You will vote for good quality of leadership. And you'll vote for transparency. And you will vote for leadership that can stand the test of time. So what these two great leaders are doing today, someone can easily sit on the side and criticize, because that's the easiest route. And unfortunately, most of those that are criticizing have had an opportunity to serve the nation for far too long. So please, wacha hao viongozi wawili waunganishe taifa la Kenya.
wapige kazi, Kwa nini nauliza swali?
Na mimi niko bro, niko hapa hapa. Mungu anipatie uhai. Ah, niko.
Uko hapo ndani?
Ah, tuko.
Naam.
Kabisa.
Sawa. Kwa nini ule swali? Kwa sababu tukirudia nyuma, na nafikiri nilizungumza pia na wakati fulani kwa mahojiano, tukirudi nyuma ni kwamba wakati aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa amesalimiana wakati huo na aliyekuwa waziri mkuu ambaye ndio kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, watu wakasema kwamba haya yanafanywa kwa sababu ya kuleta maelezo kama haya haya ambayo unanipa, na baadaye tukaona kwamba
Rashid,
waziri, na baadaye tukaona kwamba wanasafiri safari moja.
Let me tell you something, Rashid.
Naam.
Kiislamu kwanza. And I can challenge ni kidini yoyote. Any religion, any faith. Mawiano is critical.
Kabisa.
And it is encouraged. Kimaisha, you're better off ukiwa mawiano. Now, the handshake of the previous regime was, you defined it the way you did. But the president has Took it to a notch higher. He's saying, okay, it's not just a handshake. Let's develop a plan. Let's develop a plan. What do we need to address? Issues of corruption, cost of living, constitutional reform, and others, so on and so forth. He said, come, let's address them. So my party leader, Raila Odinga, listed the issues, consulted, yes, these really are the issues we need to address as a country. Then he even said, okay, fine, let your people come and help me deliver on these issues. I mean, what more do we want?
Na mtazamaji, Waziri Ali Hassan Joho anasema kwamba ile ni tofauti na sasa kwa sababu kuna mambo ambayo yameweza kuzungumziwa ili yaweze kufanywa kazi, na unasema utakuwepo.
Si kufanyiwa, tufanya pote. We are doing together because we are there together.
Sisemi kitu. Na kwa kumalizia tunaondoka. Ali Hassan Joho bado katika mmojawapo ya zile ndoto alizokuwa nazo ambazo mimi nazifahamu kwa kusikia ukitamka mahali ni kwamba ipo siku ungetamani kuweza kuliongoza hili taifa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, sivyo? Kwa kuuliza tu sasa hivi, kwa sababu umeingia serikalini, unafanya huduma, ni inasalia ndoto umeweka pembeni kwa sasa?
Bana, unajua bana, mtu ambaye hana ndoto, if you have no ambitions, you have no purpose, my friend. And one of the reasons as why I'm happy to serve under this government, because it recognizes equity and equality and usawa and umoja. And because that's where an opportunity will arise, Rashid. And I am sure, if you allow me, there's a managing editor here in Citizen. I want to assume in this space it could be the senior most in this space. Sio unataka siku moja kwa managing editor. Sasa mimi sina waziri sahihi. Na hapo juu katika kiti cha waziri kuna nini? Sisemi kitu.
Na mtazamaji, shukrani sana Waziri Ali Hassan Joho, asante sana kwa kuja. Ameweza kuja kuwa na muda mzuri sana tukaweza kuzungumza naye.
Asante sana.
Mimi nakutakia kila laheri waziri, na tutasubiria kwamba tuweze kuona faida kubwa sana katika masuala ambayo unaweza kuyashughulikia. Na mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha mahojiano yetu, tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Asanteni.